Shuhudia shimo lililosababisha ajali hiyo likiwa limefunikwa na mchanga, huku uongozi wa mgodi huo ukigoma kuzungumzia swala hilo kwa sababu zisizojulikana na kuwakacha waandishi wa habari. Lakini mashuhuda wa tukio hilo wakasimulia mkasa mzima.
Tukio lilitokea saa 9 usiku, walitolewa pale kwenye muda ya saa 10, saa 11 pale watu wakakusanyika pale, walikuwa na pakia nani kifusi ambacho kilikuwemo humo kwenye duara.
Mfungaji wa duara alikuwa sawa. Kuna sehemu ambayo ilionekana kuna gema ambayo ilihitaji lifungwe. Mainspekta waliingia pale wakafanya uchunguzi, zeni wenyewe wakaelekeza tu kazi iendelee.
Mganga mfawidhi wa hospitali wa halmashauri ya wilaya Bariadi, Daktari Magembe Pelana, amekiri kupokea kwa majeruhi huyo.
Tulimpokea na tukafanya vipimo kwa muda ule, lakini vipimo vilionyesha hana shida yoyote kubwa. Kwa hiyo tulimtibu na tukampatia dawa na baadaye tukamruhusu kwenda nyumbani.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu ASF Faustin Mtitu anasema
Madhara kutokana na tukio hili ni kwamba vilipatikana vifo viwili na majeruhi mmoja. Wa kwanza ambaye alipoteza maisha anaitwa Mbesa Mayenga, ana umri wa miaka 30, kabila Msukuma. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Gilia, kata ya Gilia hapa Bariadi. Na wa pili anajulikana kwa jina la Yombo Yanga mwenye umri wa miaka 32, Msukuma na mkazi wa Dutwa.
shuhudia shimo lililosababisha ajali hiyo likiwa limefunikwa na mchanga, huku uongozi wa mgodi huo ukigoma kuzungumzia swala hilo kwa sababu zisizojulikana na kuwakacha waandishi wa habari. Lakini mashuhuda wa tukio hilo wakasimulia mkasa mzima.
Tukio lilitokea saa 9 usiku, walitolewa pale kwenye muda ya saa 10, saa 11 pale watu wakakusanyika pale, walikuwa na pakia nani kifusi ambacho kilikuwemo humo kwenye duara.
Mfungaji wa duara alikuwa sawa. Kuna sehemu ambayo ilionekana kuna gema ambayo ilihitaji lifungwe. Mainspekta waliingia pale wakafanya uchunguzi, zeni wenyewe wakaelekeza tu kazi iendelee.
Mganga mfawidhi wa hospitali wa halmashauri ya wilaya Bariadi, Daktari Magembe Pelana, amekiri kupokea kwa majeruhi huyo.
Tulimpokea na tukafanya vipimo kwa muda ule, lakini vipimo vilionyesha hana shida yoyote kubwa. Kwa hiyo tulimtibu na tukampatia dawa na baadaye tukamruhusu kwenda nyumbani.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu ASF Faustin Mtitu anasema
Madhara kutokana na tukio hili ni kwamba vilipatikana vifo viwili na majeruhi mmoja. Wa kwanza ambaye alipoteza maisha anaitwa Mbesa Mayenga, ana umri wa miaka 30, kabila Msukuma. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Gilia, kata ya Gilia hapa Bariadi. Na wa pili anajulikana kwa jina la Yombo Yanga mwenye umri wa miaka 32, Msukuma na mkazi wa Dutwa.
shuhudia shimo lililosababisha ajali hiyo likiwa limefunikwa na mchanga, huku uongozi wa mgodi huo ukigoma kuzungumzia swala hilo kwa sababu zisizojulikana na kuwakacha waandishi wa habari. Lakini mashuhuda wa tukio hilo wakasimulia mkasa mzima.
Tukio lilitokea saa 9 usiku, walitolewa pale kwenye muda ya saa 10, saa 11 pale watu wakakusanyika pale, walikuwa na pakia nani kifusi ambacho kilikuwemo humo kwenye duara.
Mfungaji wa duara alikuwa sawa. Kuna sehemu ambayo ilionekana kuna gema ambayo ilihitaji lifungwe. Mainspekta waliingia pale wakafanya uchunguzi, zeni wenyewe wakaelekeza tu kazi iendelee.
Mganga mfawidhi wa hospitali wa halmashauri ya wilaya Bariadi, Daktari Magembe Pelana, amekiri kupokea kwa majeruhi huyo.
Tulimpokea na tukafanya vipimo kwa muda ule, lakini vipimo vilionyesha hana shida yoyote kubwa. Kwa hiyo tulimtibu na tukampatia dawa na baadaye tukamruhusu kwenda nyumbani.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu ASF Faustin Mtitu anasema.
Madhara kutokana na tukio hili Ni kwamba vilipatikana vifo viwili na majeruhi mmoja. Wa kwanza ambaye alipoteza maisha anaitwa Mbesa Mayenga, ana umri wa miaka 30, kabila Msukuma. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Gilia, kata ya Gilia hapa Bariadi. Na wa pili anajulikana kwa jina la Yombo Yanga mwenye umri wa miaka 32, Msukuma na mkazi wa Dutwa.
Shuhudia shimo lililosababisha ajali hiyo likiwa limefunikwa na mchanga, huku uongozi wa mgodi huo ukigoma kuzungumzia swala hilo kwa sababu zisizojulikana na kuwakacha waandishi wa habari. Lakini mashuhuda wa tukio hilo wakasimulia mkasa mzima.
Tukio lilitokea saa 9 usiku, walitolewa pale kwenye muda ya saa 10, saa 11 pale watu wakakusanyika pale, walikuwa na pakia nani kifusi ambacho kilikuwemo humo kwenye duara.
Ufungaji wa duara alikuwa sawa. Kuna sehemu ambayo ilionekana kuna gema ambayo ilihitaji lifungwe. Mainspekta waliingia pale wakafanya uchunguzi, zaini wenyewe wakaelekeza tu kazi iendelee.
Mganga mfawidhi wa hospitali wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi, Daktari Magembe Pelana, amekiri kupokea kwa majeruhi huyo.
Tulimpokea na tukafanya vipimo kwa muda ule, lakini vipimo vilionyesha hana shida yoyote kubwa. Kwa hiyo tulimtibu na tukampatia dawa na baadaye tukamruhusu kwenda nyumbani.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu ASF Faustin Mtitu anasema
Madhara kutokana na tukio hili ni kwamba vilipatikana vifo viwili na majeruhi mmoja. Wa kwanza ambaye alipoteza maisha anaitwa Mbesa Mayenga, ana umri wa miaka 30, kabila Msukuma. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Gilia, kata ya Gilia hapa Bariadi. Na wa pili anajulikana kwa jina la Yombo Yanga mwenye umri wa miaka 32, Msukuma na mkazi wa Dutwa.
shuhudia shimo lililosababisha ajali hiyo likiwa limefunikwa na mchanga, huku uongozi wa mgodi huo ukigoma kuzungumzia swala hilo kwa sababu zisizojulikana na kuwakacha waandishi wa habari. Lakini mashuhuda wa tukio hilo wakasimulia mkasa mzima.
Tukio lilitokea saa 9 usiku, walitolewa pale kwenye muda ya saa 10, saa 11 pale watu wakakusanyika pale, walikuwa na pakia nani kifusi ambacho kilikuwemo humo kwenye duara.
Ufungaji wa duara alikuwa sawa. Kuna sehemu ambayo ilionekana kuna gema ambayo ilihitaji lifungwe. Mainspekta waliingia pale wakafanya uchunguzi, zaini wenyewe wakaelekeza tu kazi iendelee.
Mganga mfawidhi wa hospitali wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi, Daktari Magembe Pelana, amekiri kupokea kwa majeruhi huyo.
Tulimpokea na tukafanya vipimo kwa muda ule, lakini vipimo vilionyesha hana shida yoyote kubwa. Kwa hiyo tulimtibu na tukampatia dawa na baadaye tukamruhusu kwenda nyumbani.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu ASF Faustin Mtitu anasema.
Madhara kutokana na tukio hili ni kwamba vilipatikana vifo viwili na majeruhi mmoja. Wa kwanza ambaye alipoteza maisha anaitwa Mbesa Mayenga, ana umri wa miaka 30, kabila Msukuma. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Gilia, kata ya Gilia hapa Bariadi. Na wa pili anajulikana kwa jina la Yombo Yanga mwenye umri wa miaka 32, Msukuma na mkazi wa Dutwa.